Wale majini wakaondoka. Walipoondoka wakaingia katika mapori, wakaenda kumsaka yule Tabia. Walipomkamata wakawa wanamleta mbele ya Suleimani. Tazama kwa jinsi ya maelezo yanavyoonekana wakati wamemkamata wanamleta, wanasema wasautuha karadil kasifi, yani alikuwa akitoa sauti yake ni kama radi, yani ile sauti yake tu peke yake unaweza ukazimia alivyokuwa anatisha. Sasa huyu kiumbe akaletwa mpaka mbele ya Nabii Suleimani. Tazama, kiumbe ndo analetwa sasa kwa Nabii Suleimani, alafu jaalia ndio ana sifa za ajabu, alafu anatisha vibaya mno.
Naam, tunapojadili kuhusiana na ulimwengu wa majini, umekuwa kama ni jambo geni sana kwa watu wengi ambao hasa hawajazama kuhusiana na hayo mambo, ambao hawajui vizuri kuhusiana na majini. Leo tupo hapa bwana na Ustazi Kundya ambaye yeye atatusaidia kuelewa kuhusiana na majini, na hasa leo tutakuwa tunadili na jini ambaye wanasema ni mama wa majini yote ulimwenguni na visa vyake au vitimbi vyake ambavyo vimewahi kutokea. Karibu sana shehe wetu, wasalimie kwanza watazamaji, alafu tuingie kwenye mada yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, mimi naitwa Ustaz Muhammad Kundian Aturiyu ilmaarufu pia Uncle K. Na leo insha Allah nimekusudia kuweza kutaka kuwabainishia watu. Watu wengi wanataabika katika maisha kupitia kiumbe hatari sana, jini ambaye ndiye kiongozi wa majini wote wa kike, mama yao anaitwa Tabia. Kwa hiyo siku ya leo nimeamua kutaka kuwaeleza watu ili kuwanusuru na kuwasaidia na kuwafanya watu wapate kujisikia amani ambayo itakuwa na furaha ndani yake insha Allah.
Sawa sawa bwana, nashukuru sana, nategemea kitakuwa ni kipindi kizuri ambacho kitatufungua. Tunajua elimu haina mwisho, watu wanazidi kujifunza na watu wanaelewa zaidi. Kwa hiyo karibu sana, moja kwa moja tuanze kwanza tumjue jini mwenyewe, jina lake umesema anaitwa Tabia, au kama utarudia tena, alafu tutaendelea na mbele na vitimbi vyake ambavyo amewahi kuvifanya. Karibu.
Asante.
Ndio, nakushika mwenyewe.
Naam, sasa naomba kwanza ifahamike wazi ya kwamba sasa hivi watu wengi wametokea katika jamii zetu, katika dunia, ambao watu hawa wanatengeneza mazingira mabaya sana. Na mazingira mabaya ambayo wanayatengeneza, wanawaaminisha watu vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Na imefikia hatua watu wanaaminishwa vitu ambavyo haviendani na staili za maisha zinavyostahiki. Sasa kwa hali kama hii, ni vitu gani watu wanaaminishwa vitu potofu? Tutakuja kuvijua baadaye. Ila leo nataka kwanza mimi nianze kuwaaminisha watu kitu ambacho ni sahihi, kilichopangwa na wanawachuoni na kilichomo na wala kisichokuwa na shaka ndani yake.
Sawa sawa.
Kwa hali kama hii tunakwenda kumsoma mwanawachuoni Imam Suyuti, Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti. Tazama, mwanawachuoni huyu anatueleza kwa mujibu wa kitabu chake, i'lamu anna tabia fahiya ummu sibyan. Fahamuni enyi jamii, enyi watu, enyi raia, enyi binadamu, Waislamu, Wakristo, Shinto, Buza, Judaism, Kukun, Punjab na dini zote katika dunia na wasiokuwa na dini wote fahamuni. Mfahamu nini? Anna tabia, ya kwamba kiumbe anayeitwa Tabia fahiya ummu sibiani, huyu ndiyo mama wa masubiani wote katika dunia. Tunaposema masubiani manake ni majini, yani watoto wote wa kijini, huyu ndio mama yao. Lakini huyu ndio mama wa majini. Kwa nini ni mama wa majini? Fahamuni kwamba huyu ndio mama wa majini. Naomba ifahamike kitu kimoja. Huyu Ummu Sibiani alikuwepo katika zama za Nabiullahi Suleiman ibn Daud alayhi assalam. Sasa huyu Suleimani, inshoti ya maelezo yake katika safari zake, ulamaa wanatuambia kana Suleiman yarkub ala bisatil mulki. Suleimani katika safari zake alikuwa anapanda katika busati lake la kifalme. Wal insu an yaminihi, wanadamu wanakuwa upande wake wa kulia katika msafara wake. Waljinnu an shimalihi, majini wanakuwa kushoto kwake. Washayatinu min khalfihi, Mashaitani wanakuwa nyuma yake, alafu watwairu tadhilluhu, wanatokea ndege wanakaa katika anga, wanakunjua zile mbawa zao, wanamfunika Suleimani. Hii ndio ilikuwa misafara ya Nabii Suleimani. Sasa huyu Suleiman tunayemzungumzia, ambaye yeye ndo alikuwa katika zama sana za majini, yani majini walimnyenyekea na majini walikuwa wakimwogopa na alidhalilishiwa viumbe wote katika dunia. Huyu Suleimani yeye alikuwa ndiyo kiongozi mpaka wa majini, akiwaongoza katika kazi zozote mbalimbali. Sasa basi, siku moja katika masiku, Suleimani katika utawala wake, katika uongozi wake wa majini, ilitokea siku moja majini wanagombana, wanaleta kesi kwa Suleimani. Majini wanafanya hizi, wanaleta kesi kwa Suleimani. Suleimani anahukumu, ndo alikuwa kazi yake kuwahukumu kesi zao. Lakini kuna majini fulani walikuwa wanawatesa majini wadogo wadogo, kwa sababu wao wana vyeo, wao ni wababe kama ilivyokuwa sisi binadamu. Suleimani kesi hizi analetewa, lakini kama hazioni, yani ana sawa, tutahukumu sawa, lakini mwisho wa siku zile kesi zikamchosha. Hawa majini kila siku weni watakuwa wanaleta kesi, wanaonewa, wananyanyaswa, haiwezekani. Leo natoa tangazo. Suleimani akatoa tangazo akasema, majini wote wabaya, wakorofi, wenye kuwatesa wenzao, na waomba mbele yangu wafike, nataka leo niwafanyie kitu chao, nina adhabu yao. Basi falamma udhina li Suleiman an yasjuna jamia almutamarridina min aljinni washayatin, alipotoa tangazo hilo Suleiman kuwakamata majini na kuwafunga jela wanaowanyanyasa wenzao, basi wale wote majini wabaya, kwa sababu wanajijua na Suleimani anawajua, ulamaa wanasema atathul junudu minas samai wal ardhi, likaja jeshi kubwa la majini kutoka mbinguni na ardhini, illa Tabia, isipokuwa jini mmoja aliyejulikana kwa jina la Tabia, yeye hakuja. Basi kwa kuwa Suleimani alikuwa hajui kama kuna kiumbe hajaja, yeye alikuwa anaamini waliokuja ndo wametimia. Suleimani akawa anataka kufanya hukumu sasa, awahukumu wale majini. Wakati Suleimani anataka kufanya hukumu, pale pale wale majini wanamwambia Suleimani, ewe mtume wa Mungu, mbona sasa unataka kutuhukumu wakati kuna kiumbe mmoja hajaja? Suleimani akauliza, huyo kiumbe gani ambaye hajaja? Akaambiwa Tabia. Akasema, Tabia yupi huyo? Wakamwambia, wahiya allati jami'ul adha, yeye ndio mwenye maudhi makubwa, tena walmadhara fi ummatika, ana madhara makubwa katika umma wako. Suleimani kwa maneno haya, Suleimani akatazama akawaambia, enyi majini, nendeni haraka popote pale alipo yule Tabia, uutuni biha musri'in, fanyeni haraka mkamkamate mumlete katika mikono yangu. Wale majini wakaondoka. Walipoondoka wakaingia katika mapori, wakaenda kumsaka yule Tabia. Walipomkamata wakawa wanamleta mbele ya Suleimani. Tazama kwa jinsi ya maelezo yanavyoonekana wakati wamemkamata wanamleta, wanasema wasautuha karradil kasif, yani alikuwa akitoa sauti yake ni kama radi, yani ile sauti yake tu peke yake unaweza ukazimia alivyokuwa anatisha. Lakini kingine jinsi alivyo yule jini, wanasema alikuwa tashuqul jibal biadhfariha wa biqadamiha, yani akiligusa jabali kwa unyayo wake jabali linapasuka vipande viwili, wa miti inapasuka vipande viwili kwa jabali, yani kwa nyayo yake na kucha zake. Sasa huyu kiumbe akaletwa mpaka mbele ya Nabii Suleimani. Tazama, kiumbe ndo analetwa sasa kwa Nabii Suleimani, alafu jaalia ndio ana sifa za ajabu, alafu anatisha vibaya mno, kiumbe ambaye alikuwa ukimtazama unaweza ukafa kwa uoga. Alafu Suleimani alikuwa hajawahi kumuona hata siku moja, ameletwa mbele ya Nabii Suleimani. Vuta picha ndugu yangu bwana simulizi, ndo wewe sasa unashika nafasi ya Suleimani, alafu sasa unaletewa kiumbe ambaye hujawahi kumuona, lazima ukimbie. Lakini Suleimani kwa sababu alishawazoea kidogo hakukimbia, ila tu alikuwa na mashaka. Suleimani akamwambia, akati anakuja Suleimani alipomuona Basi fakharra sajida lillah, Suleimani mwenyewe naye akateremka chini akamsujudia Mungu kwa kuogopa hilo balaa. Lakini baada ya hapo, falamma qama min sujudihi, Suleimani aliporudi katika sijida yake, qal, Suleimani akasema, wallahi lam ara aqwa minki, sijawahi kuona kiumbe mbaya kama wewe. Kisha akamwambia Suleimani, anamwambia yule jini, anamwambia utuni, anamwambia no, anamwambia aalimini biamrik wa bismik wa jamii swanaik, hebu niambie unaitwa nani, unafanyaga nini katika maisha yako mpaka wenzako wanakuona we mbaya? Lakini pia nataka uniambie unaitwa nani, unafanyaga nini na mambo yako ni yapi? Yule kiumbe wakati anataka kuanza kumwambia Nabii Suleimani mabalaa yake na jina lake, pale pale akatokea Jibril alayhi salam. Jibril anamwambia Suleimani, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mungu, sir hadhihi laina, ebu nenda kwa ili maluni hili, unalihoji la nini? Unataka kujua jina lake la nini wakati ili kiumbe baya kabisa hili? Tena ukimwendea, wa uhariquha harqan swahiha, kamata umwadhibu adhabu kali. Tena na ukimwadhibu adhibu kwa kumchoma moto afe kabisa, na ukimchoma moto hata jivu lake ni hatari. Wadardar ramaduha lirih, uchukue jivu lake uamrishe upepo ulipeleke mbali kabisa, kwa sababu jivu lake pia peke yake ni hatari. Suleimani alichokifanya akamsogelea yule jini ili amuadhibu. Yule jini alipoona sasa anaenda kuadhibiwa, jini akaamua kuteremka, akashusha munkari zake, akaamua kujishusha, kisha akampa Suleimani maneno laini kabisa ya kumtoa nyoka katika pango. Akamwambia, ewe mtume wa Mungu, la tuadhibni binnar, usiniadhibu kwa kuniua ukanichoma moto. Fa innahu, hakika yeye muumba wetu, la yuadhibu binnar, yeye huwa haui watu kwa moto hapa duniani kwa sasa, ila yani hakika mambo yalivyo huwa hairuhusi watu kuuawa kwa kuchoma moto, haitakiwi mimi ukanimaliza, la bali hakuna anayeadhibu isipokuwa ni mmoja tu, Al-Malik Al-Aziz Al-Jabbar, ni Mungu peke yake ndo anaweza kufanya kazi hiyo. Kwa naomba uniswame, we ni mtume wa Mungu bwana. Suleimani alichokifanya akalegea. Suleimani faadhabaha adhaban shadida, akamwadhibu adhabu kali, akamwadhibu adhabu kali, lakini akamuacha, hakumchoma moto. Akamwadhibu kisha akamwambia, kaifa nukhaffifu aladhab, vipi tukupunguzia adhabu wakati shari zote mabalaa yote nimeambiwa wewe ndo unayo. Sasa Suleimani anamwambia, haya, niambie unaitwa nani, unafanyaga nini na una mambo gani katika taratibu za maisha yako? Yule tabia sasa ndo anaanza kujielezea, anajieleza. Sikiliza sasa, hapa ndo kwenye pointi za msingi sana. Hapa tunakwenda kumaliza pointi za msingi sana, maanake hapo ndipo penye kila kitu. Na wewe unanisikiliza, kuwa makini ndugu yangu bwana simulizi, kuwa makini sana, kwa sababu najua lazima utakuwa unahoji maswali. Kuna mambo mengi najua utaniuliza. Yule tabia akasema, ewe mtume wa Mungu, ana tabi'atu allati akhli diyari, mimi ndiyo tabia ambaye kwangu mimi watu hawaishi kuharibikiwa maisha yao. Yani naharibu maisha ya kila mtu anayekaa mbele yangu katika mstari, mimi nachanganya tu. Lakini ana min mu'miratul hanashiri wal quburi, mimi ndo ninapenda kuona watu wanakufa, kuimarisha makaburi kwa kutumia njia za mabalaa, maajali barabarani, kwenye ndege, kwenye maji, kwenye mameli. Yote haya nasababisha mimi. Lakini katika yote na yote akasema, naumi ala saghiri fayakunu ka an lam yakun, sifa yangu nyingine huwa nawaingia watoto wadogo, alafu watoto hao wanakuwa wanapiga makelele, wanalia, hawana ugonjwa, hawana chochote, wanalia tu, wakienda kupimwa hawaoneshi chochote. Haya yote nayasababisha mimi. Lakini kitu kingine ambacho huwa ninakisababisha, Naumi ala almar'ati, huwa naingia kwenye miili ya wanawake, halafu inda alhaidhi, wanapokuwa katika masiku yao ya hedhi, halafu nikiingia kwa wanawake hawa nasababisha balghami fi rahmi, matatizo ya kizazi, balghami na vitu vingi sana. Lakini haya yote kina mama hawazai, hawapati watoto, wanakosa ladha ya mapenzi, mambo mengi ya matatizo ya kina mama na yasababisha ni mimi. Lakini kadhalika akasema wa ala alkabiri bil aujai, watu wazima mbalimbali na waingia na wasababishia njaa, mateso, shida, dhiki, yote haya nayasababisha mimi. Watu kuchukiwa, biashara kuharibika, watoto kuto kusoma, watu kugombana, haya yote nayasababisha mimi. Sasa basi, mengi na mengi ninayoyasababisha mimi, nasababisha watu walie, watu wapate maumivu, na mimi ndo ninatuma majeshi kuwaingia watu mbalimbali wasababishiwe marazi na kila aina ya ubaya nasababisha mimi. Sasa kwa hali kama hii, Suleimani akawa anashangaa. Yani alieleza kila aina ya uchafu anaousababisha yeye, kaueleza. Suleimani akawa anashangaa. Suleimani akamwambia, haya, ulisema nisikuue ila utanielekeza. Je, mimi naachaje kukuua wakati yote unayasababisha wewe, si watu wataumia? Akasema, la, kitakachofanyika mimi nitakuelekeza njia, ukizifanya hizo au yoyote ukimfundisha, mimi sitaweza kumdhuru, sitaweza kumuumiza kabisa kabisa, sitaweza kumdhuru. Kwa hiyo Suleimani akamwambia, nifundishe ni njia gani ili niwaambie watu wangu wajihadhari na wewe pamoja na jeshi lako. Sasa katika njia ambazo alizozifundisha, njia mujarabu kabisa, njia ya kwanza aliwaambia, alifundisha njia nzuri kabisa, aliwaambia watu watumie sab'atul ashjari, aina ya miti saba aliyoitaja, aina ya miti saba ambaye miti hii ni hatari sana. Sasa miti hii saba biidhnillahi alkarim, pengine Allah akitia taufiki tunaweza tukawa, kwa sababu ni mipana, maelezo yake ni mapana na marefu, tunaweza tukaandaa kipindi rasmi kwa ajili ya kuielezea hii miti saba ni ipi ambayo mwanadamu akitumia itamnusuru dhidi ya mashaitani wa kijini. Lakini kwa kifupi tu, kwa zama tulizokuwa nazo, ili unusurike na hawa mashaitani iwe ni kinga kwako, basi hakikisha kusanya familia yako, tafuta japo mbuzi au kondoo, muite ustadhi akusomee kisomo cha Asma Ahlal Badri, au wengi wamezoea kukiita Albadiri. Piga kisomo cha Albadiri ya kinga, alafu mwambie Mungu, nimejikinga dhidi ya jini, uchawi na binadamu. Basi hakuna jini yoyote atakayekusogelea, hakuna mchawi yoyote atakayekusogelea, hakuna kiumbe yoyote mbaya atakayekusogelea. Kisomo cha kinga ya Asma Ahlal Badri, na ukipatie vile vile kinavyotakiwa ndo kitafanya kazi. Ila ukimuita shehe tu ili mradi tu yamepita yamekwenda yamekwenda, ndo yale yale anakufanyia kitu kinakuwa hamna kitu. Kesho na kesho kutwa unalalamika hakuna kilichokusaidia. Watu wengi wanakosea kwa sababu ya kuwaona mashehe ambao wanakurupuka. Tunaweza, yani mtu anakurupuka hajasomea mambo haya anataka afanye. Sasa haya mambo yanakuwa sio. Tafuta mtu mwenye uwezo, mwenye ujuzi, kujikusanya na familia yako akufanyie haya. Wallahi utasurvive, utakuwa una kinga. Hata mchawi apige kombora vipi, haliwezi kukupata wala kukusogelea. Nafikiri simulizi utakuwa unanielewa vizuri. Kama una swali niulize hapo.
Labda kwanza tuanze kwenye miti. Huwezi hata ukaitaja tu kwa kifupi kwa majina yake tu, alafu tukija kutengeneza kipindi tutakuja sasa tunaelezea mti mmoja baada ya mwingine.
Okay, sawa. Miti hii, mmoja kati ya miti hii kuna mti unaitwa Faijal. Faijal, mti huu kwenye vitabu unajulikana kama Faijal, lakini mti huu jina lingine unaitwa Shadhabu.
Maana wengi wana ile kauli faijar na hanjar na faijar. Hii ni miti mmoja ya hatari sana, wanatumia mpaka wachawi. Yaani wachawi wanapotaka kwenda kuloga huwa wanachukua mti wa hanjar na faijar, wanaigusanisha yote kwa pamoja, afu wanapiga pembe ya nyumba ya mtu kwa nje akiwa amevaa kaniki au yuko uchi. Akipiga na ile miti anajikuta yuko ndani ya nyumba na anafanya anachokitaka. Sasa hapa tunauzungumzia faijal, sio hanjar. Faijal ni mti ambao kitabu, soma kitabu chochote cha Kiarabu, msome Rahmatu Fitwibi, wameuelezea mti wa faijal. Faijal lakini unaitwa jina lingine shadhabu, wanaijua shadhabu. Nikisema shadhabu watu wa Kariakoo wauza dawa wanaijua. Tofautisha kati ya shabu na shadhabu. Kuna shadhabu, sio shabu. Shabu ni zile dawa ambazo zinatumika mpaka kusafishia visima, ni zile dawa pia ambazo zinatumika kuchanganya na madawa mengine, zinatengeneza kurejesha uke wa mwanamke kama ulikuwa umetanuka, kama ulikuwa umekuwa mrefu. Kuna madawa fulani fulani ukiyachanganya, ukimixi na ile shabu, inaenda kusababisha ile inakuwa haitanuki, inajibana, alafu unakuwa sio parefu sana, panakuwa panafutia, panakuwa pafupi kidogo. Kwa hiyo shabu inaingia katika mchanganyo wa vitu hivyo. So shabu peke yake kuna mchanganyo wa vitu kama saba, lakini sisi hatusemei shabu, sisi tunasemea shadhabu. Shadhabu ndio hii inaitwa faijal, lakini faijal ndio shadhabu. Na hii shadhabu kwa jina jepesi zaidi ambalo ukiitaka unaipata hata sasa hivi, hata kesho unaipata, hata ukienda pale dukani unaipata. Nenda kaulizie dawa inaitwa Karkariatu. Yaani hiyo duka lolote uikosi Karkariatu. Imeanzia kwenye faijal, ikaja shadhabu, alafu jina dhaifu kabisa dhalili ambalo hata ukimuuliza muuza dawa alioanza juzi anajua, mwambie nataka Karkariatu, akikutolea ndo hiyo hiyo. Asili yake ni chungu sana ukinywa. Hiyo ni hatari. Sasa hii ni katika miti ya aina takriban 7 ambayo hii kama umeshaingiwa na huyu kiumbe ukiitumia, alhamdulillah wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa sawa.
Na
Sawa, turudi tena kwa jini mwenyewe huyo Tabya ambayo unasema yeye alienda kuongea na Suleiman, lakini unaona shida yake alikuwa ni dhidi ya majini wenzake, sio na binadamu. Imekuwaje sasa ihame kutoka kwa majini ianze kudili na binadamu?
yani ihame kutoka kwa majini idili.
Kwa sababu ndio walikuwa wanasumbuana wao, yani walikuwa na kesi majini kwa majini, haikuwa majini versus binadamu.
Ya sasa iko hivi, Nabii Suleimani alikuwa anaongoza majini na binadamu, na waliokuwa wanalalamika kwamba tunateswa na wakubwa wenzetu, wakubwa wetu ni majini wale wadogo wadogo kwa majini wakubwa, lakini wale majini binadamu pia nao walikuwa wanalalamika kwamba binadamu na sisi tunateswa na majini. Yaani wale walikuwa hawatesi mtu mmoja, wanamtesa jini mwenzake, lakini wanamwangalia mwanadamu dhaifu dhaifu, na yeye anakula mkongonto vile vile, kama ilivyokuwa sasa watu wanateswa na majini. Majini kumbuka, wao wanatesana wenyewe kwa wenyewe huko walipo, lakini pia mpaka na binadamu wanatutesa. Kwa mambo ya kutesana, kuteswa na majini imeanza zama hizo mpaka leo, wanatesana wenyewe na wanatutesa na sisi vile vile. Kwa jini kututesa sisi ni jambo la kawaida. Jini kumwingia mwanadamu, hata Mtume kaeleza, anasema nini ile min ibni Adam majra dam, yani jini huwa ana inna shaitanu yajri min ibni Adam majra dam, hakika shaitani anaingia katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Shaitani ana survive katika mishipa ya damu. Kwa ni kawaida tu jini kumwingia mwanadamu, na hayo yapo na wanatusumbua sana sana sana, lakini solution yake ni namna tu ya kumsoma Allah anatuambia nini na Mtume na aqwalul ulama, na kuitumia hii miti saba, mambo yanakuwa safi kabisa na barabara. Na
Turudi moja ya solution au tiba ambayo umeisema hapa kwamba tafuta mbuzi, mwite shehe mmoja ambaye kweli ni mtaalamu asome kisomo cha Al-Badr. Hapo hapo Al-Badr tunajuaga inasomwa kwa mtu ambaye amekukosea labda kitu chako, amekuibia, ili kimtokee kitu kibaya. Sasa inakuwaje leo inaitwa tena kinga?
Sasa kwani kinga si kwa yule mtu anayekukosea? Kwa sababu hapo umeuliza inasoma kwa mtu aliyokukosea, aliyokuibia, akakufanyia ubaya. Haya, mchawi anayekuja kukuloga naye si anakukosea? Si ndio hivyo bwana? Kwa hiyo maana mchawi anakuja kukufanyia ubaya, na maana anakukosea. Kwa hiyo sasa wewe kabla hujamsomea, yani kuliko kumsomea wakati kasha kudhuru, ni bora usome kabla hajakudhuru. Akija akipiga mashine, mashine inamrudia mwenyewe, kazi anaipata yeye, wewe unaendelea kupeta, maisha yanaendelea, Yeye kule anakaa na balaa lake. Mwisho wa siku akija kukuomba radhi, bana nisamee, nimeumia kwa ajili yako, Albadiri huwa haisamei, hairudi nyuma. Na kama unajua kabisa ndugu zako ndo wachawi wanakusumbua, bora usifanye, kwa sababu wakikupiga ile ikiwapiga hainaga msalia mtume wala hairudi nyuma, ikipiga imepiga.
Sawa, katika hizi elimu unayoitoa zinapatikana katika vitabu vya kama hivi tuseme vitabu ambavyo vinahusiana na dini au ni vitabu vya tiba hata kwa mtu ambaye yeye hajihusishi na dini, yani kwa mfano si Muislamu safi anaweza akavifanya, yani kwa hivyo vitabu akavisoma na akaelewa na akafanya. Yeye sio Muislamu wala sio Muislamu safi, yani sio muumini, lakini anafuata hizi tiba anaweza akazifanya, au hizi nazo zinatokana na imani?
Hivi vitu ninaamini kabisa hata kwa mtu ambaye sio Muislamu anaweza kuyafanya na yakawa, isipokuwa kwa ambaye sio Muislamu atayafanya kwa staili yake ya upande huo wa usiokuwa Uislamu. Kama ni Mkristo atayafanya Kikristo kwa utaalamu wa Kikristo. Kama ni mtu asiyekuwa na dini, pengine anaweza akatumia madawa yake kwa utaalamu wa usiokuwa na dini. Lakini kwa Waislamu sisi tunayafanya kwa upande wetu wa mafunzo ya wanawachuoni. Yaani huku tunayafanya sisi kwa sistimu yetu ya wanawachuoni na kwa maelekezo ya wanawachuoni. Na vitabu vyake vipo, mimi binafsi navitumia sana vitabu vya Kiarabu. Moja ni katika vitabu ambavyo kama hichi unachokiona hapa tunacho. Haya, tuna vitabu vingi hapa, nikikufungulia mafaili ya vitabu
Okay, mtazamaji, kama unataka kukiona kitabu chenyewe ni hiki hapa. Hiki kinaitwaje?
ni moja kati ya vitabu ninavyo vingi hapa. Hichi kinaitwa Arrahmatu fi Tibi wal Hikma, hichi hapa.
Okay.
Hichi hapa na hichi hapa. Nafikiri sio muda mwingi tu nilikuwa nikipitia hii habari ya huyu sheitani hatari.
Okay.
Tena moja kati ya vitu hatari ambavyo pia hichi kitabu kinafundisha. Unaona, nimefungua tu kabla sijaenda katika ile topic ambayo nilikuwa nataka nakwambia, nakutana na kitu kinaitwa haltiti.
Yeah. Okay.
Haltiti. Tazama hapa nakwambia faidatul haltiti. Kuna kitu dawa inaitwa haltiti. Wengi wanaijua. Popote pale ukienda utaikuta.
Okay.
Ila hawajui faida yake ni nini. Niseme kidogo?
Sema kidogo.
Aya. Inasema, yani wewe umegusa kitabu tumeona na faida nyingine hapa. Inasema hivi: hamiluhu la yaqrabuhu aljani, yoyote atakayebeba haltiti, haltiti ukaibeba, jini akusogelei.
Ndio. Okay.
Ukaibeba tu, so ukaibeba kile kikopo chake, uifungue, uitie kwenye kitambaa, uibebe, jini asogei. Lakini na yoyote atakayeinusa, yoyote atakayeinusa kwa mujibu wa hapa, wanasema anawahi kama alikuwa na mashaitani anawaumiza sana majini.
Okay.
Haltiti. Sasa angalia, ni dawa moja, lakini katika haltiti ni moja kati ya aina ya miti hiyo tulizungumzia, miti saba, mojawapo kuna haltiti, lakini haltiti ina mti wake sasa mpaka inatengenezwa inakuwa haltiti.
Sawa sawa.
Sasa hiyo ukinusa tu, afu ni dawa, ni kitu ambacho yani kila kona kipo, yani ni very simple ambacho yani unaweza ukajiuliza hivi ndo haltiti hii ustadhi anaizungumzia au anafanya masiara?
Okay.
Lakini ndo hicho hicho, ila kina njia zake na kina namna zake, sio tu kukurupuka tu. Ukikurupuka unaweza ukafeli.
Ndio.
Ina namna yake na ina njia zake haltiti. Kwa hiyo ndio hivyo. Vitabu ninavyo vingi, simulizi. Ukitaka nikuoneshe vitabu, nitakutolea mafaili ya vitabu. Kama uko tayari sema nikutolee.
Na haina shida, haina haja.
Nikutolee vitabu, na vitabu karibuni ya nafikiri zaidi ya 40. Yaani nakutolea na kupangia tu hapa, uchukue kamera yako uvishuti, alafu watu waone kwamba sisi hivi vitu hatutoi tu mdomoni wala kichwani, tunatoa humu. Na nakuonesha kitabu kimoja baada ya kingine. Hii inaitwa Tibu Nabawia, hii sijui tibu gani, hii nini, hii nini, na vitabu. Na so usiseme hamna shida, mimi nataka uwaoneshe watu.
Sawa.
Siku nyingine aidha hata baadaye nitakufungulia mafaili uone vitabu vyote ambavyo tunaovitumia ili watu wapate uhakika kwamba hivi vitu tunavitoa katika vitabu vya kidini.
Sawa, nashukuru sana kwamba tumekuwa na kipindi kizuri, natumaini watazamaji wetu watakuwa wamejifunza kitu. Sasa kama na neno la kumalizia, nikupe nafasi umalizie hapa kwamba watu tulikuwa tunataka tujue kidogo kuhusiana na huyo jini ambaye yeye ndiye mama wa majini yote ambao ni hatari.
Na mimi binafsi kwa kumalizia, huyu jini tumemzungumza, tumetumia mukhtasari, hatukutaka kipindi chetu kiwe kirefu sana, tumetumia mukhtasari.
Lakini mwisho napenda niseme kitu kimoja, niseme mambo matatu tu. Jambo la kwanza, tuwe makini waumini, wasikilizaji wa mawaidha na watu wote kwa ujumla, tuwe makini na masuala ya sehemu za tiba. Tuwe makini sana. Kuna wapo wengi watu wanaharibu hizi mambo. Mwisho wa siku wanaonekana watu wote hawajui, watu wote wanafanya vibaya, kumbe kwa sababu ya watu wachache ambao hivi vitu hawavisomi, hawavijui, afu wanakurupuka kwa sababu ya kutanguliza mbele njaa. Hii ni hatari sana. Jambo la pili ambalo nahusia wale madaktari kama mimi ni daktari Sheikh, na wahusia wawe wacha Mungu, wamtangulize sana Mungu mbele. Almautu ya atan, mauti yanakuja ghafla. Tuache kuwasumbua watu. Kama una nia ya kumsaidia mtu msaidie, kama hauna nia mwambie nafasi sina, kwa sababu tuna kashfa sana sisi madaktari. Wallahi kashfa zimejaa. Mara mtu atakwambia sijui kuna mtu nilimtumia pesa zangu hajanifanyia kitu, hajanitumia dawa, hajanitibia, aliahidi. Mimi nimepigiwa simu na watu watatu wako Arabuni, Omani, anakwambia nilimuita ustadhi aje anishughulikie, kaingia mitini hajaja. Na mwingine aliwahi kuniambia hivyo hivyo, na mwingine aliwahi kuniambia hivyo hivyo katika nchi nini huko Dubai. Sasa vitu kama hivi, mtu kakuamini, umemwambia si najiandaa kwa ajili ya kuja alafu hujaenda. Haya mambo gani? Sio mambo mazuri. Jambo la pili, naomba uaminifu kwa madaktari uwe mkubwa, na vile vile tumuogope sana Allah, kwa sababu kifo kipo muda wowote. Inawezekana simulizi mimi hapa leo nazungumza, lakini kesho ukasikia nimekufa. Je, nitaenda kumjibu nini Mungu? Mimi ninajua nitakufa lini. Kwa nini nianze kufanya ubaya kwa jamii? Jambo la tatu na la mwisho ambalo nahusia, basi tusome sana, manake tusibabaishwe. Hata wewe unawatafuta madaktari wakutibie, unaweza ukasoma ukajitibia wewe mwenyewe na familia yako. Inshallah, mimi binafsi niko tayari kujitolea katika vipindi vya simulizi hapa, tukawa tunafundisha vitu hivi mara kwa mara ili watu wapate kujisaidia wenyewe katika hayo mambo. Inshallah tunaweza tukayafanya. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya haswa upande wangu mimi, kila siku huwa nina darasa nafundisha. Kila siku nafundisha elimu ya tiba, elimu ya afya, masuala ya dua, nafundisha kila siku. Nafundisha wapi? Kupitia katika WhatsApp. Huwa nafundisha katika WhatsApp. Kwa hiyo na kuna magrupu ya WhatsApp ambavyo huwa tunafundisha elimu ya tiba ya masuala haya. Watu wanasoma kupitia magrupu ya WhatsApp. Mtu yuko Marekani, yuko Canada, yuko Arabuni, anasoma. Na tunafundisha kweli. Na grupu letu halina masharti. Sijui ati mtu atalipa gharama, sijui atalipa nini, hakuna masharti yoyote. Na siweki masharti ili nipate muda mzuri wa kufundisha, kwa sababu nikikuwekea masharti utanisumbua. Lazima uniambie mbona utufundishi na gharama tumekulipa. Kwa mimi ninaweza nikaa na dharura siku tatu, siku nne, najua huwezi kunilaumu kwa sababu sina kusaidia, sikutozi chochote. Kwa hiyo ndio hivyo inshallah.
Sawa, kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.